Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kinachofuata sasa ni kukufahamisha wewe kwamba jinsi gani utazitumia dhamiri kwa muda huu ili kumweleza mtu kwamba wewe unafanya kitu. Maanake kwa muda huu tunazungumzia muda huu. Kipindi kilichopita tulizungumzia kitendo kilichopita. Kwa hiyo sasa tunaingia katika kitendo kilichopo muda huu. Tuna dhamiri zetu, tuna herufi zetu nne hizi ambazo kwamba tunazikuta hapa, ambazo kwamba ni alif na nun na ya na ta. Herufi nne hizo ambazo kwamba hizi herufi ukizichanganya zinaitwa anaitu, na kama tulivyoona katika darsa iliyopita, yani uchambuzi kuhusiana na darsa hii. Kwa hiyo ikiwa hujaiona darsa hii, basi rudi itizame darsa hii ili upate ufumbuzi zaidi wa herufi hizi nne za mudhari. Kwa hiyo sasa tunataka kuziingiza hizi herufi katika vitendo vyetu, manake hivi vitendo wakati gani inaingia hamza, wakati gani inaingia nuni, na kama ilivyopita katika darsa yetu. Na kama ni mara yako ya mwanzo kujiunga na darsa hii, basi rudi katika vipindi vilivyopita ili upate wepesi wa kuiweza kuifahamu lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sasa tunaingia adhhabu, manake nikitaka kusema mimi nakwenda saizi muda huu, manake adhhabu mimi, adhhabu manake nakwenda, adhhabu ninakwenda au ninaenda kwa muda huu, adhhabu ila sok, naenda sokoni. Nadhhabu, nadhhabu manake ni sisi, nahnu. Nadhhabu sisi tunakwenda, sisi tunakwenda, nadhhabu sisi tunakwenda, manake tunaenda. Nadhhabu ila sok, tunaenda sokoni. Tadhhabu wewe mwanamme unaenda. Tadhhabu wewe mwanamme muda huu unaenda. Tadhhabu ila sok, tadhhabu ila makanin kadha, manake unakwenda katika sehemu fulani. Kwa hiyo tadhhabu anta, tadhhabu unakwenda wewe mwanamme. Na nikupe tambihi tu kwamba katika kuzungumza mimi nimekuwekea kama mfano tu hizi anta, hizi dhamiri, lakini hizi dhamiri unapozungumza inakuwa huzitaji. Wewe unasema tu adhhabu au unasema nadhhabu au unasema tadhhabu. Husemi tadhhabu anta, la. Hizi dhamiri nimekuwekea kama mfano tu ili uzielewe. Halafu ukitaka kumwambia wewe mwanamke unaenda, maana yake unamwambia vipi? Tadhhabina. Tadhhabina, wewe mwanamke unaenda kwa muda huu. Maana yake tadhhabina anti. Lakini hii anti huhitaji, unasema tu tadhhabina. Tadhhabina maana yake unakwenda wewe mwanamke. Halafu tadhhabani. Tadhhabani mnaenda nyinyi wawili, wanaume au wanawake. Antuma alana tadhhabani ila suq, nyinyi wawili wanaume au wanawake, muda huu mnaenda sokoni. Kwa hiyo tadhhabuna manake ni nyinyi wengi wanaume mnakwenda. Hii kama tulivyosema hizi dhamiri antum, manake hii hatusemi kwamba tadhhabuna antum. Hata tukisema kuna masala mengine ya kilugha. Habna, tadhhabna manake nyinyi wengi wanaume wanawake mnakwenda wapi? Aina tadhhabna, aina tadhhabna manake wapi nyinyi wengi wanawake mnakwenda. Halafu dhamiri ya ghaib kama ilivyopita katika kipindi ambapo kwamba tumezungumzia hivi vigawanyo vya dhamiri. Manake kama tulivyosema kwamba dhamiri, kuna dhamiri za mutakallim, dhamiri za mukhatab na dhamiri za ghaib. Kwa hiyo hizi ni dhamiri za ghaib. Hizi huku ni dhamiri za mutakallim, manake mutakallim ni mimi, ana, nahnu kama tulivyosema. Mukhatab ni wewe, wewe, anta, anti, antuma, antum, antunna kama ilivyopita. Na wao manake ni ghaib, walikuwa hawapo, manake huwa, hiya, huma, hum na hunna. Kwa hiyo hapa sasa tunaingia katika dhamiri za ghaib. Tumetoka katika dhamiri za mutakallim, tumetoka katika dhamiri za mukhatab, mzungumziwaji, na tunaingia katika dhamiri za ghaib alikuwa ambaye kwamba hayupo. Yadhhabu, yeye mwanamume anakwenda. Tadhhabu, yeye mwanamke anakwenda. Tadhhabu, tadhhabu, yadhhabu mwanamume, tadhhabu mwanamke. Tadhhabu, tadhhabu, tadhhabu ila almadrasa, maana yeye mwanamke anakwenda wapi? Chuoni au skuli. Halafu yadhhabani, yadhhabani wawili wanaume au wanawake. Yadhhabani manake wanakwenda wawili wanaume au wanawake. Yadhhabuna, yadhhabuna wengi wanaume wanakwenda. Aina yadhhabun, aina yadhhabun manake wapi wanakwenda wengi wanaume. Halafu yadhhabna, yadhhabna wengi wanawake wanakwenda, wengi wanawake wanakwenda. Kwa hiyo hii ndo fi'lu almudhari. Kwa hiyo tuwe wenye kuhifadhi na kuchukua hivi vitu tuviingize katika akili ili Iwe ni wepesi zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kuna vitu vingi sana katika masuala ya lugha ambayo kwamba tutavileta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.